Una akili wewe? Kuna unaangalia kitu gani?
Naangalia makalio.
Unasemaje?
Naangalia makalio. Mbwa makalio. Pumbavu zake.
Yaani mme wangu uko na mimi mke wako. Unaangalia wanawake wengine kweli mme wangu ni heshima hiyo?
Siangalia wanawake wengine, naangalia makalio. Makalio. Nimeyapenda.
Mme wangu unajua mimi ni mke wako.
Mwanamke kukosa makalio ni sawasawa na Dulla Makabila. Mbwa wewe.
Yaani wewe umeng'ang'ania makalio makalio. Makalio amefanya nini? Kwani mimi mke wako kalio sina au?
Mpuzi, usifananishe makalio na vitu vya ajabu. Mbwa wewe.
Mme wangu.
Usinifate kama una makalio.
Mme wangu.
Usinifate.
Sasa mimi mme wangu makalio mimi natolea wapi?
Utajua pa kuyatoa. Wenzako ana makalio, wewe upo upo tu, mpuzi nini? Usinifate kama una makalio.
Mwana Hasbidio ni straight, nimelazimika kumtafuta moja kati ya, of course ni macomedian, sio waigizaji tu, moja kati ya macomedian na moja kati ya waigizaji pia ambao wana trend kwenye mitandao ya kijamii na msemo wake. Hivi ni msemo gani ambao unakupeleka sana?
Mbwa mimi.
Nani?
Pumbavu zangu.
Yes, nadhani umeweza kuona pia video ambayo nishasogezea. Niko na Kicheche, my brother kwanza. Mambo ni aje?
Mambo ni kama kawaida ndugu yangu.
Mambo yanaenda.
Fresh, sijui hali yako.
Bwana, kwanza naona unavyo sound wakati unanijibu ni sawa na vile unavyoigiza. Kumbe hauigizi tu, ndivyo ulivyo.
Yeah, hiyo ndo sauti yangu na ndo maisha yangu. Yeah.
Wakati unaingia kwenye game ya uigizaji mwanzoni kabisa, ulikuwa na sauti hiyo ama imekuja baada ya kufanya mazoezi sana?
So baada ya kufanya mazoezi, yani mimi ndo sauti yangu kabisa nilozaliwa nayo, ndo uongeaji wangu kiufupi. Mbwa mimi.
Mme wangu. Unaenda kazini? Sawa babangu. Huyu ni mdogo wangu Aisha. Nilikwambia kipindi kile anasoma chuo. Kwa sasa hivi wamefunga likizo ya mwezi mmoja. Nikasema yani ni kwenda vijijini sasa hivi manauli mengi mume wangu, wakati dada yake niko karibu hapa. Kwa hiyo nikaamua tu nimlete hapa tutakuwa naye.
Beba nywele. We mbwa. Umeona ile gate? Ile sidolo ingilia. Tokea hilo hilo. Toka nje.
Hivi una kichaa mume wangu? Unamfukuzaje mdogo wangu wakati kaja kunisalimia? Hivi una akili sawa sawa wewe?
We mpuuzi nini? Yaani kila siku mtu nagombana kisa ya matatizo, umeenda huko na kuja unaongeza matatizo mengine tena ndani. Tena mara sita yake. Yaani haya matatizo ndio yamepitiliza kiasi.
Unaumwa? Mume wangu mbona kunitia aibu mbele ya mdogo wangu, lakini mbona kuwa hivyo? Wewe ni mtu mzima basi, hebu kuwa na akili.
We manywele, geuka. Inua begi juu.
Haya, ana matatizo gani hapo alipo?
Yaani wewe mbwa hauna makalio, alafu umetoka nje unamleta mtu humu ndani, hana kalio kabisa, ana kimbao. Simtaki mimi.
Lakini shemeji.
We koma. Shemeji yako nani? Mbwa nini? Mtu ana makalio kama ngumi. Kalio gani?
Mume wangu hivi una akili wewe?
Nikirudi hapa ndani nisimkute. Kikalio, nikurudi hapa nisikukute. Unavyoniangalia unanitia hasira, nitakutia kibao mimi. Kikalio, nisikukute.
Wala sauti fulani hivi kama Baba Levo kwa ndani. Mna undugu?
Baba Levo. Baba Levo sina undugu naye ndugu yangu, nisiwe muongo nisiwe mnafiki, sina undugu naye wowote.
Kabisa.
Yeah, ila ni mtu ambaye nilikuwa nampenda. Yeah.
Twende kwenye maisha halisi by the way. Kwa mtu ambaye hakufahamu, of course tunakufahamu kama Kicheche kwa sababu mitandao ya kijamii unatumia Kicheche Comedian. Wakati nakufahamu kwa mara ya kwanza ilikuwa ni kupitia Asmacomedy. Kule ndani ndo nikakuta pia Kicheche huko ndani. Majina yako halisi ni nani?
Jina langu halisi naitwa Shabani Ramadhani.
Shaban Ramadhan.
Yeah.
Kicheche umeipataje na imekuwa kuwaje kutumia jina Kicheche?
Ili jina la Kicheche nilipewa ili.
Okay.
Nilipewa na my brother Mkude Simba.
Okay.
Yeah, yeye ndo alonitoa na akanibadilishia jina, akaniambia hilo jina sasa hivi badilisha jiweke Kicheche.
Mkude Simba amekutoa vipi?
Mkude Simba yeye ndo kwa mara ya kwanza, yani mpaka mimi kwenda juu, yeye ni amechangia kiasi kikubwa sana. Yani asilimia kubwa ya umaarufu wangu umetokana na yeye. Kwa sababu kipindi naanza anza nilikuwa sina support yoyote, yeye ndo alinisupport akanitagi, ya ndo hapo nikaanza kupata followers, nikaanza kuendaenda kidogo. NikamDM pale kumshukuru nini, akaniambia nibadilishe na jina nijiite Kicheche.
Kwa hiyo hata neno Kicheche yeye ndo alilitoa.
Ni jina la kwake ile. Hata kienda kusema na nishtaki sasa hivi yule mbwa nataka ile jina halitoe, ni jina langu mwenyewe, ni sawa. Ni jina lake.
Na ukalikubali likaenda.
Yeah. Yeah, japokuwa kwa familia yangu, maana familia yangu mimi huwa ilikuwa inanisupport sana, ilikuwa haikutaka nibadilishe ile jina. Ukibadilisha ile jina utajipoteza mashabiki wako hivi na hivi. Nikasema mashabiki gani niliokuwa nao sasa hivi? Nataka nipelekwe mjini, mnaambia mambo ya mashabiki. Palikuwa kuna followers book, ananiambia mashabiki zako, followers book, mashabiki gani?
Wakati ya sasa hivi
Sasa hivi ndo mambo yenyewe. Sasa yani baada ya kubadilisha jina la Kicheche ile, matokeo kidogo yakawa makubwa, mapokezi yakawa makubwa, ya nimeenda mjini.
mjini tukawa tunasogea.
Yeah.
Na sasa hivi tumefika.
Tumefika ndugu yangu, na bado ila sijalizika.
Hujazika.
Sijalizika.
Unataka usimame wapi?
Baba nataka nifike juu zaidi nilipo hapa. Yeah.
Okay, sawa. By the way, nadhani mashabiki wanapenda sana uigizaji wako. Nilikuwa napiga story na Baba Asma ambaye ndo kwa manazima ambaye hafahamu, Asmacomedy inasimamiwa na baba mzazi, kitu ambacho pia wengi hatujategemea hicho. Wewe na Baba Asma kwanza mlikutanaje?
Mimi na Baba Asma alotukutanisha ni Clam. Mimi nilienda kwa Clam ili mradi anisupport mambo ya YouTube. Nikakuta kumbe Clam pia anashirikiana na Baba Asma. Wanashirikiana ni kampuni mbili. Kwa hiyo na mimi pale nikawa kama kampuni ya tatu. Japokuwa kidogo sasa hivi mwenzetu hatupo naye, kwa sasa hivi mimi na Baba Asma ndo tuna share clip, yani tunafanya kazi pamoja. Ni mapartner kiufupi. Yeah.
Nguvu ya Asma na nguvu ya Kicheche kabla hamjafahamiana, utofauti wake ukoje?
Utofauti wa kivipi yani labda?
Yaani kuanza kushirikiana, kujiweka karibu na Asma na wakati unafanya wewe kama wewe, utofauti ukoje?
Utofauti ni mkubwa sana kwa sababu mimi ni mambo yangu yalikuwa ni mambo ya TikTok, mambo ya Insta, japokuwa niliwafuata nikiwa na jina, ila baada ya kukutana nao hivyo kuanza kufanya yale mambo ya YouTube, baada ya kushirikiana pamoja nikawa nimeenda zaidi, jina likawa limeenda zaidi, kwa sababu mimi nilikuwa na kitu, ila ndugu yangu alikuwa na kitu zaidi akaniongezea. Kuna baadhi ya maneno mnaweza mkasema ni ya kwangu, ila yeye ndo alonipa. Ya, kuna maneno sasa hivi naongea ongea kama mkisikia mambo ya Brigadier TG Omori au ndio amenipa ndugu yangu sasa hivi. Kwa hiyo mimi kuna baadhi ya vitu nilikuwa sivijui, ila baada ya kukutana na ndugu yangu mambo yamezidi kuwa mazuri sana.
Itabidi pia tumtafute tupige naye story wakati mwingine.
Ya, ni vizuri.
Kwa sasa comedy unaionaje kwanza?
Comedy sasa hivi, comedy kidogo sasa hivi imeanza kujitahidi kidogo, inaendaenda, kwa sababu unajua comedy ya zamani na comedy tulioileta sasa hivi ni vitu ambavyo viwili tofauti. Ile soko la zamani tumeshaanza kuliwa, sasa hivi tuna soko letu jipya. Ehe, japokuwa wale wa zamani tumewapa wakati mgumu, kwa sababu inabidi sasa waanze kufanya kama sisi ambavyo tunafanya. Kwao imekuwa kidogo wale wakongwe tumewapa wakati mgumu, ila ndo mashabiki na tuseme generation za sasa hivi, watu wa sasa hivi ndo wamezidi kuipokea kwa sababu ndo imekuwa ni vizuri kwao yani.
Sawa.
Yeah.
Nyakati by the way zinabadilika.
Yeah, nyakati zinabadilika na inabidi wabadilike kutokana na nyakati. Kwa sisi tumekuja na mfumo mpya wa comedy, kwa sasa hivi comedy kidogo inaanza kwenda juu, japokuwa sio sana, ni bado kidogo.
Hebu nifahamu una muda gani mpaka sasa hivi kwenye uigizaji wako?
Na miaka 3.
3.
Yeah.
Nguvu ya miaka 3 na haso za miaka 3 mbona kama ni ndogo ukilinganisha na mafanikio?
Unajua bwana, muda mwingine ni nyota bwana. Nyota pia kipaji pia na Mungu. Ya, ila ni kipaji ni muhimu sana. Maana unaweza ukawa na nyota, kipaji chenyewe huna, ukawa na vitu vya ajabu, nyota yenyewe ikachanganyikiwa, ikaamua kumtafuta mtu mwingine mbwa nyota. Kwa hiyo kikubwa sana ndugu yangu, huwa na kipaji bwana. Ukiwa na kipaji alafu Mungu akikubariki inakuwa vizuri. Ukifanya kitu tu mashabiki wanakipokea haraka haraka, unaenda mjini.
Kwa mjini unakuwa unafika.
Ya, unafika kiwepesi tena.
Kwa sasa nadhani hata watu maarufu wameshaanza kuona mziki wako sio wa kitoto. Vipi?
Simu zinaita,
Simu zishaanza kuita kwenye baadhi ya matamthilia nishaanza kuitwa itwa, kwa hiyo mambo sasa hivi kidogo shwari.
mambo yanaenda.
Yeah.
Ningetamani kufahamu kwanza kwenye issue ya uigizaji. Unajua zamani waigizaji walikuwa wanalia sana, njaa nyingi, lakini siku hizi naona mitandao ya kijamii inaingiza chochote kitu, platforms zinaingiza chochote kitu. Kwa upande wenyewe waigizaji, especially wewe, faida ya uigizaji sasa hivi unaiona? Maana zamani ukitaka kwenda kuigiza mzee anaona kama unapotea.
Yeah, kwanza waigizaji wa zamani ulikuwa ukiona kwenye TV unaweza kusema ni wakubwa. Ila ukija kukutana nao hivyo live unakuta watu waliochanganyikiwa. Ni watu wa hovyo. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni ajabu, maana mpaka kauze ma CD uhangaike hangaike. Lakini sisi kipindi chetu hichi hatuna mambo ya CD, sisi comedian ni mambo ya mtandaoni tu. Sana sana unajua katika sisi comedian sisi tupo tofauti. Kuna hao wengine wanategemeaga ni TikTok, Instagram basi, ila kuna sisi sasa tumechanganyika Instagram, TikTok na YouTube. Sisi ndo huwaga tunapata hela, tuna mafanikio bwana. Sio mambo ya kitoto. Unajua wale kidogo wenzetu wana njaa njaa hao Instagram, TikTok, ila sisi comedian wa YouTube huku kidogo sasa hivi Mungu amebariki.
Kwa hiyo YouTube kwa kifupi, at least sio mbaya, mtu unaweza kumshauri aanzie pia na huku.
Sio at least brigedia. YouTube ni inalipa. Yeah, kwa hiyo YouTube ni sawa sawa na ajira, yani umejiajiri mwenyewe. Yeah, YouTube ipo vizuri ndugu yangu, mpunga unatoka wa kutosha.
Kwa hiyo watu wanaishi kwa YouTube.
Yeah.
Okay, sawa. Miongoni mwa vitu ambavyo ningetamani kufahamu, unahisi kama ungekuja kwenye game miaka 5 nyuma ungeweza kubamba kama ambavyo sasa hivi unaonekana kwamba unafanya fresh?
Ningebambia wapi? Ningetokea huko nyuma. Hamna nana. Yaani nafikiri Mungu waga na sababu zake kunichelewesha chelewesha, maana nilichanganyikiwaga. Kila nikija naona watu wananikataa, kila nikija wananikataa. Nikasema hapa Mungu itakuwa na sababu yake. Kwa hiyo hii kuja kuvuma sasa hivi kidogo ni sababu za Mungu, kudra za Mungu yani. Kafanya makusudi ili mradi mimi nije kutoboa sasa hivi. Na yani ningetoboa, ningekuja huko mwanzo nisingefikia hapa kusema ukweli tu.
Kwa hiyo wale ambao labda wana majina sasa hivi lakini mafanikio hawana, wasikate tamaa, kwa sababu huenda sio wakati sahihi.
Kila kitu ni Mungu pia, kila kitu ni mipango ya Mungu na wakati. Kwa hiyo usikate tamaa bwana vijana, japo kwa una njaa, najua una njaa hauna hela kijana. Utafanyaje na ushachanganyikiwa na utozipata. Utapata bwana kijana, jitahidi bwana, Mungu yupo. Kila kitu ni time, time ikifika, mboni mambo yenyewe yanatiki ndugu yangu.
Bwana, sasa hivi kuna makomedian wengi ambao wanafanya vizuri. Hebu tumzungumzie kwanza Asma. Ni mtoto mdogo, alafu naona ana impact kubwa kwenye issue za comedy, yani watu wanamfuatilia. Kwa nini watu wameamua kufanya hivi?
Vyombo hivi vina maajabu. Vina nini?
Awajibu anko, tuendelee.
Wataitikia tu. Naomba sahani moja. Sifa ya kwanza ya hii sahani, hata nikiidondosha haipasuki. Inadunda dunda hivi kama mpira. Nimesemaje? Ngoja nionyeshe mfano.
Anko,
Tulia mjomba. Mjomba, imepasuka. Hivi mjomba, huu mzigo ndio wenyewe au ulibadilisha?
Mpuzi nini, tulikubaliana utoe maelezo au udondoshe sana.
Mjomba, tuondoke. Jamani, asanteni.
Wewe. Haya, kuteni cha kwenu mwende nao.
No, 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 no.
Tuende.
Lakini mjomba mimi
Kelele Asma. Unajua yule mtoto kwanza kabla mimi sijaja kwa nanilio kwa bichwa baba Asma kufanya naye kazi. Asma kwanza alikuwa anishangaza mimi mwenyewe. Unajua? Kwa sababu mwenyewe nina mtoto, sawa, huaga anafanya naye comedy, ila Asma alinishangaza sana. Unajua Asma ni tofauti na watoto wote unaojua wakubwa waigizaji, tofauti. Asma ana kitu fulani hivi special cha peke yake. Yaani katika uchezaji wake ukimwangalia yule mtoto anajua kucheza na sura. Anaweza akaichange sura, unaona kabisa hapa amekasirika, hataki masiala, unajua anaweza akaweka sura ya furaha, huzuni, tofauti na mtoto mwingine. Kusema kweli Asma ni Mungu amemjalia kipaji na hicho ndio kinafanya sababu ya mashabiki kumpokea kwa haraka.
Sawa. Ulisema kabla hujaenda kwa babake, babake ndo director.
Yeah, yeye ndo director na mtunga story kiufupi.
Okay. Na it means baba anamrisha kidogo mtoto vitu.
Sio kidogo sana. Yeye ndo anamlisha sana ule mtoto mpaka mnamuona akafikia ukubwa ule. Yeah, kidogo na mjomba wake huku waga anafanyaga vitu vyangu. Mbwa mjomba. Yeah.
Kuna baadhi ya watu ambao ni wazazi wanaogopa kuwapeleka watoto kwenye sanaa wakihisi sanaa ni uhuni, sanaa ni sehemu ambayo hutakiwi kumpeleka mtoto sababu ataishia kwenye uhuni. Unasemaje kwanza, sababu tayari uko kwenye sanaa na umeona pia maisha ya Asma?
Nadhani hiyo kwanza ilikuwaga ni zamani, sio sasa hivi. Ilikuwaga ni zamani na hao wazazi waonekana kidogo walikuwa wamechanganyikiwa sababu walikuwa hawafuatilii mambo ya comedy yenyewe, hawafuatilii maigizo. Ila wazazi wa sasa hivi kidogo wameona, kwa sababu wanaviona hivi vitu. Wazazi wa sasa hivi kidogo ni wazazi wa kidigitali. Kwa haya mambo anaona kidogo, akimwona yule mtoto natamani hata mwanangu awe vile. Kwa hiyo wanaona kama sio uhuni, sawa. Wanaona ni mambo mazuri, mtoto anakuwa na jina.
Yeah, okay. Kwa hiyo manake ni rahisi sana kumshauri hata mzazi ampeleke mtoto kama na kipaji tu.
Kama mzazi uko una mtoto ana kipaji chako, fanya hivyo. Simwachie mtoto hivyo kipaji chake ahangaike nacho, baadaye kija kupotea juu kwa juu.
Sawa sawa. Kwenye comedy kwa Tanzania, nikisema unitajie at least comedian watatu nao wakubali wa kiume, lakini unaweza kunitajia nani na nani ambao unawatazama pia?
Mi comedian wote nawakubali. Ya, comedian wote nawakubali kwa sababu wote nawafuatilia. Hata comedian ambao unamjua hajulikani, mimi huwaga nawafuatilia comedian wote. Hamna comedian ambaye mimi simfuatilii kiufupi. Na nawafuatilia kwa sababu napenda kuangalia kwanza walionizidi, napenda kuangalia sana huyu jamaa ambaye kanizidi anafanya vitu gani, umeona? Anakosea wapi, sawa? Na mimi nakosea wapi? Yeye anapatia, kwa nini yeye anapatia mpaka mimi nikosee? Kwa hiyo kuna vitu najifunza kupitia hao, ndio maana mimi nakuja na kitu cha tofauti. Kwa hiyo comedian wote nawaangalia.
Unaangalia
Yeah.
nje ya Tanzania, unajua unafuatilia pia comedian. Utofauti wa macomedian wa nje na wa ndani, wao unahisi uko wapi? Kwa nini sisi hatuende international macomedian wa ndani?
Kwanza comedian sisi huwaga tunafanya ili mradi. Kwanza hata mashabiki wenyewe na watu wenyewe Tanzania wenyewe huwaga nachukuliaga comedian ni kazi ambayo yule mtu ambaye amefeli shule, amefeli maisha, ndo kaamua kujiingiza kwenye comedy. Kwa hiyo haithaminiki kama hivyo wenzetu wanavyothamini nje. Nje wenzetu comedian wanachukua ni kazi, sawa, ni ajira. Umeona, mtu anaweza kawa na elimu yake lakini anafanya nini? Comedy. Kama kuna clip nilishawahi kuionaga Davido kacheza na Nelly comedy. Sasa hivi kamchukue Diamond acheze comedy. Hawezi kukubali hicho kitu. Kwanza inaonekana ni cha kijinga na watu watamdharau, watamshusha CV. Ila kusema kweli wenzetu wana appreciate sana comedy.
Kwa hiyo pia hata mazingira yetu tu hatujaweka sawa.
Ni mazingira ya kiwehu, ni hatuna akili timamu, ndio maana comedy yetu tunaidharau. Yeah.
Okay, sawa. Kwa sasa tufahamu wewe mipango yako ni ipi? Unategemea kuja kufanya nini na nini kwa siku kadhaa zilizobaki hizi kwenye upande wa comedy miaka inayokuja?
Kwenye miaka inayokuja, kwanza mimi lengo langu hii comedy niipeleke ki international na ninaweza. Kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu mzito. Kwanza hizi akili zangu japokuwa sio ni mbovu, nina akili mbaya, ila uwaga nikitulia mawazo yangu uwaga ni yapo mbali sana. Na hicho kitu ni suni tu, hii comedy naipeleka mbali. Nataka iwe comedy ya kitofauti na nataka niwe ni mtu wa kuweka historia katika comedy. Kwamba hata baadaye nikija kuondoka nasema kuna mtu fulani comedy ndo aloifikisha hapa. Kwa hiyo nina malengo sana makubwa katika comedy.
Okay, sawa. Tukiingia kwenye uhalisia sasa wa maisha ya wewe, comedy na vitu vingine, unafanya issue gani nje ya comedy?
Kuna issue ninayofanya mimi ni comedy. Ni comedy mwanzo mwisho mpaka nakufa. Nikilala comedy, nikienda kupanda gari comedy baba. Yaani kiufupi maisha yangu labda comedy yote. Labda tuseme kuna baadhi tu ya kazi kazi ambazo nimeziweka huko kama maduka maduka, si unajua vile. Ni kazi ambazo sizihesabiagi, ila mimi maisha yangu ni comedy sana.
Comedy ndo maisha.
Yeah.
Kuna watu ambao wanakuwa na mambo mengi sana mpaka inafikia hatua baadhi ya watu wanahisi kwamba wanajipoteza wenyewe kwa kuwa na mambo mengi. Wewe ukiwa unafanya comedy tu na ungekuwa na mambo mengine pia unaumiza kichwa sana juu ya hayo mambo, unahisi ungefanya vizuri comedy kwa viwango ambavyo unafanya?
Mimi akili yangu hii kwanza hata uchanganye vipi, kwanza yenyewe ishachanganyikiwa. Hata ningekuwa na mambo mangapi 100, 1000, hii akili yangu yenyewe kwanza ishajichukuliaga ni akili ambayo imechanganyikiwa, imevurugika. Kwa hiyo muda wote vitu vikiongezeka inazidi kujiongeza, inazidi kujiongeza, hata vitu viwe 100, mimi ni sawa tu akili yangu. Kwa kokote ningekuwa mimi ni sawa.
Bado ungeenda.
Yes, unaona akili zangu zenyewe hazieleweki baba. Mbwa mimi.
Maisha ni yale yale. By the way, tuende kwenye comedy. Nimeona mambo mengi sana kwenye comedy bwana. Namna ambavyo una act na macomedian wenzao au wale ambao ni waigizaji, kwa sababu wengine sio macomedian. Unafanya comedy lakini pia unaigiza vile vile. Ukiwa unaigiza na waigizaji wenzako, huwa wanakuchukuliaje?
Waigizaji wenzangu, yani wasanii wenzangu.
Ambao tunaona kwenye comedy zako.
Kwenye komedi zangu.
Hata za Asma pia.
Unajua kuna ule, kwa mfano mimi sina wasanii. Ila tukianza kuigiza hivi kuna ubosi fulani wanatoka. Mimi nakuwaga napenda sana niweke watu kama marafiki zangu. Tofauti na watu wengine, ukishakuwa bosi wale wasanii wako wale unaweza kufanya kama wafanyakazi, ila mimi nafanya kama mafriend. Unakuta ndio maana hata wakishoot na mimi huwaga wanaenjoy kwanza, ni wanacheka. Tunaweza tukashuti kama masaa 10 hivi tukachanganyikiwa, kwa sababu ni wanafurahi kuwa na mimi pale tunavyoshoot, wanaenjoy kiufupi. Kwa hiyo napenda sana kuwafanya wasanii wangu kama marafiki zangu. Ya, kwa hiyo ni wanaenjoy sana.
Sawa. Una changamoto gani wewe unaipitiaga ukiwa na hao watu?
Changamoto mimi sipitii, wao ndio wanapitiaga changamoto. Mimi changamoto gani nayopitia? Ni wao, kwa sababu wanashindwa kuvumilia vitu ninavyovifanya ni vya hovyo. Ni vitu vya kipumbavu. Kwa hiyo wao ndio wanapataga changamoto, mimi hakuna changamoto ninayoipata. Yeah.
Okay, sawa. Tunaona huko kwenye mitandao ya kijamii zaidi. Yaani tunakuona sana kwenye social media. Tutegemee kukuona maybe sasa kwenye runinga, tutegemee kukuona labda kwenye nilikuwa napiga story pia na Baba Asma akaniambia kuna mipango mizito ambayo anayo. Hebu nisikie kwanza we, mipango yako mizito ambayo unayo ni ipi miaka 10 ijayo?
Kama nilivyosema, mimi na Baba Asma ni ndugu, ni familia moja. Kwa hiyo mipango aliyokuwepo naye ndio mipango yangu mimi. Kiufupi. Na yule mnavyomwona ni hana akili timamu, ila mimi ndo waga nampa hiyo mipango yote, plani zote.
Hamna kitu.
Yule hana chochote. Anitegemea mimi baba, ni genius mimi. Nioneni hivi hivi na akili zangu mbovu. Kwa hiyo plani zote asilimia mbwa plani, asilimia zote za plani ambazo tuwaga tunapanga waga na tuwaga mimi. Sana sana hata zile story idea mnazoona anashoot kwenye kanilio account yake waga nyingi nampa mimi. Umeona, kwa kuna mipango ambayo nilimwambia ndugu yangu, wewe kama kijana wangu, unajua ni mdogo wangu. Ambia kama wewe kijana wangu, sasa sikia nikwambie, inabidi hii comedy tusiendelee kuifanya comedy, inabidi ifike wakati tufanye matamthilia, umeona, tufanye ma short film. Waga nampaga upaga ushauri, japokuwa waga muda mwingine anakuwaga ni mbishi, ni mtu alochanganyikiwa. Kwa hiyo waga namvumilia, ni kijana wangu, nitafanyaje tena? Japokuwa ndo hivyo hivyo tunaendaenda. Kwa hiyo plani zote tunazipanga na ndugu yangu, ila mimi waga ndo nampa plani nyingi.
Kwa hiyo tutegemee kuona pia matamthilia humo ndani.
Yeah.
Bwana.
Yeah.
Ma short film.
Yeah, kifupi tumejipanga, yani tukija tumekuja. Kwanza watu wasituzoee sisi kwenye comedy. Kuna watu najua wanatuangalia wanasema hawa wataishia mama kwenye comedy na watapotea. Hapana, sisi tuna plani kubwa, tuna mawazo makubwa. Kwenye hayo maseries, matamthilia na kwenye ma TV watatuona sana. Tena mpaka wenyewe watachoka. Tuna plani kubwa mzee baba. Yaani waombe Mungu hizo plani zetu zitiki na zitatiki kwa mipango ya Mungu. Kiufupi tunakuja kimotomoto, ni balaa.
Okay, sawa bwana. Neno lako la mwisho kwa shabiki yako. Linaweza sio la mwisho, lakini neno lako la muhimu kwa shabiki yako ambaye anakutazama na ametokea kuelewa comedy ambazo mnazifanya.
Kwanza shabiki yangu nimpe pole na hongera. Maana kunifuatilia mtu kama mimi inahitaji kwanza moyo. Kuniangalia mtu kama mimi ni balaa. Kwanza mtu ambaye anakuvunja mbavu mwanzo mpaka mwisho. Unakuta mtu katoka kufumaniwa, akija kuangalia komedi yangu anasahau kama nilimfumania mke wangu. Anaweza kumpigia mke wangu nimekumisi, kumbe alishamfumania kwa sababu ya kuangalia komedi yangu tu. Yeah, kwa hiyo shabiki yangu pole sana na hongera sana kunifuatilia, ila nachokusihi usichoke kunifuatilia na kuahidi hautanizoea kwa jinsi hivi nilivyo. Nakuja kivingine, nakuja ki design nyingine kabisa, na imani mtaenjoy.
Shukrani sana brother.
Shukrani pia. Unacheka vitu ambavyo vinachekesha. Yaani nikikuona tu hapa nacheka.
Unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, ulinikataa mimi Amrishpur TG Omori Kicheche Stilingi Makoti, ukaenda kumpa bonge. Na kama ulikuwa hujui, mabonge ni hawanaga siri, kapewa andazi katoa siri zote. Kumbe wewe ni gogo. Bonge yupo mtaani anatoa siri zote. Nilikuwa zamani nakutaka, ila sasa hivi sikutaki. Kumbe ukilala kitandani ni kama kenge. Mbwa kenge, kuanzia leo sikutaki gogo. Vai gogo. Mbwa gogo. Vai gogo.
Mufatachi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.